Kila tunapoadhimisha sikukuu ya uhuru wa taifa, wazo kubwa tunakumbuka tulipopata uhuru wetu kutoka kwenye hali ile ya ukoloni, hali ya kandamizwa, hali ya kunyonywa na kunyanyaswa kwa kila hali. Sasa tukaingia kwenye hali ya kuwa huru, kujitawala wenyewe, kujiamulia na kujipangia maendeleo yetu. Siku hiyo ya mabadiliko ile ya kwanza inaendelea kuadhimishwa kila mwaka. Na kwa desturi siku hiyo mataifa yote yanapoadhimisha siku ya taifa huwa wanaalika wageni, majirani, kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna nia ya kushirikiana na kuwa marafiki. Na viongozi wetu siku ya taifa wanatueleza mengi. Baadhi ya hayo ni taarifa ya mafanikio ya taifa, lakini pia wanatueleza changamoto na wanatuhamasisha kudumu katika umoja ili tulijenge taifa. Katika siku ya taifa pia kuna maonesho mengi yakiwepo ya kijeshi na ya sanaa mbalimbali kuonyesha ukakamavu na utayari wa kulinda uhuru wetu. Hiyo ni siku ya uhuru au siku ya taifa, na kila mtu hufurahia. Lakini tunaposherehekea siku hiyo huwa hatuwasahau mashujaa wetu, waasisi wa taifa. Ni kama vile ni sikukuu yao, kwa kuwa wao waliumia waziwazi kupata uhuru, na sisi watoto wao tunafurahia matunda ya uhuru. Basi tunasema ni sikukuu ya mashujaa, lakini na sisi tunafurahi pamoja nao. Hivyo ndivyo ninavyoitazama Pasaka. Pasaka pia ni sikukuu ya uhuru, uhuru wa kiroho, kwani kabla ya Pasaka binadamu alikuwa mtumwa. Binadamu alikuwa amejitenga na Mungu wake kwa sababu ya dhambi zake. Siku mmetafakari bila shaka na kuona jinsi taifa teule la Mungu lilivyovuka bahari ya Shamu kwa kusaidiwa na mkono wa nguvu wa Mungu. Walitoka kwenye utumwa wa Misri wakaingia kwenye uhuru. Pasaka ni siku ya uhuru wetu, uhuru wetu wa kiroho. Na kwa hali hiyo, hata katika uhuru wa kiroho tuna kila sababu ya kujionyesha kwa wengine kwamba tunafurahia na tunastahili kuwa na uhuru huu. Kama inavyokuwa kwenye siku ya kitaifa, tunaalika wageni na kuonyesha urafiki na ushirikiano nao. Basi katika siku hii ya uhuru wa kiroho tuna kila sababu kuonyesha kwamba sisi ni wajumbe wa mapendo, wajumbe wa urafiki, wa uelewano na ushirikiano. Tunashuhudia hayo kwa mapendo. Majirani au wasioamini pamoja nasi wanapata amani kwamba tunaye ndugu anayejali. Vile vile katika siku hii ya uhuru wa kiroho hatuwezi kuacha kutafakari mafanikio yetu ya kiroho. Kama jimbo tunaweza kutafakari, lakini namwalika kila mmoja atafakari tangu tuliposherehekea Pasaka iliyopita mpaka sasa, tumefanikiwa nini? Je, tumesali kwa bidii zaidi? Je, tumekuwa wacha Mungu zaidi? Tuna mapendo ya kweli kwa wenzetu? Tumekuwa wavumilivu, hatukukata tamaa? Kwenye sikukuu ya tutajipima maendeleo kwa miundombinu, Kwa ushirikiano, mafanikio mengine ambayo yanakuja.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.